Kwa jina naitwa Judith Mwaheleja. Tuko hapa kwenye kituo chetu ambacho kinahusika na tiba mbadala, kinaitwa QYT branch ya Mwananyamala. Leo tupo katika uvumbuzi wa kituo rasmi. Karibuni sana kwa kupata tiba. Tuna mashine nzuri ambazo za kisasa za check up ya mwili mzima. Utapata hizi huduma kwa bei rahisi kabisa, 20,000, na pia kuna huduma za kutoa sumu na nyingine nyingi za ganzi, watu wenye kuparalyze na masuala mbalimbali. Karibuni sana. Pia kuna dawa nzuri. Karibuni sana. Leo tarehe 22 mwezi wa pili tumefungua rasmi kituo chetu. Pia tulikuwa na mkutano mzuri wa fursa, ambayo fursa ya kupata pesa na kujitibu, kwa sababu watu wanahangaika, wanaumwa sana na hawana pesa za kujitibu, lakini hapa kwenye kituo chetu tunatoa fursa ya kupata pesa za kuweza kujitibu. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, usiogope, matibabu bei rahisi na bado kuna fursa ya kujipatia kipato ambacho unaweza kupata pesa ya kujitibu. Karibuni sana. Wito wangu kwa watu, nawaambieni jamani, matibabu yapo kwa bei rahisi. Yaani tukishindwa hospitali bado tiba mbadala zinaweza kufanya vizuri sana katika maisha yetu. Na wasii wa Tanzania na watu wote kwamba unaweza kujipatia tiba kwenye kituo cha QYT Tanzania. Hapa tulipo ni branch ya Mwananyamala, lakini kuna makao makuu. Kwa hiyo nawakaribisha sana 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 mpate tiba.
Kwa majina ninaitwa Laurence Steven, ni mkurugenzi wa kampuni ya QYT Tanzania, au kwa kirefu ni Hong Kong Kinyutan Biotechnology Company Limited, ambayo leo tuna furaha kufungua tawi hapa Mwananyamala Komakoma karibu na benki ya CRDB ambayo liko katika jengo la Trust Tower hapa Mwananyamala Komakoma. QYT ni kampuni ya nini? Ni kampuni ambayo inadiri na vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza ni afya, kitu cha pili ni uchumi au fursa. Kwenye afya tunafanya matibabu na tunauza virutubisho tiba vinavyotibu maradhi yasiyoambukiza. Lakini kitu cha pili tunaenda kudiri na fursa katika jamii. Watu mbalimbali wanaohitaji fursa za uchumi, fursa biashara, tunawapatia fursa ndani ya QYT. Karibu sana Mwananyamala Komakoma. Tumefungua tawi ambalo tunaenda kuhudumia jamii yote ya wilaya ya Kinondoni. Usikose kuja kupata huduma Mwananyamala Komakoma. Karibu sana. Leo tulikuwa na semina nzuri, semina ya afya ambayo tumekuwa tukifundisha watu mbalimbali juu ya kuzitambua afya zao, juu ya kujua afya zao na umuhimu wa afya. Lakini je, ukishakuwa mwili umeharibika au kabla haujaharibika, una ukingaje mwili wako? Lakini pili, unapataje matibabu? Kwa leo tumefundisha vitu vingi sana na mwalimu wetu amefundisha vitu vizuri. So QYT Mwananyamala Komakoma inaenda kuwa mkombozi katika wilaya nzima ya Kinondoni. Karibu sana, na tutakuwa na semina nyingine nyingi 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 sana hapa Mwananyamala Komakoma. Wito wangu ni kwa jamii kwanza, tupende kufanya mazoezi, lakini pili kuthamini afya zetu. Tunathaminije afya zetu? Tunathamini afya zetu kwa kula chakula cha asili, lakini pia kuwa na tendency ya kufanya check up na kupima maradhi ya mwili mzima mara kwa mara. Usipokuwa na taratibu ya kufanya vipimo mwili mzima na kufanya vipimo mara kwa mara, linapokuja kugundulika tatizo ukiwa umechelewa, gharama yake au changamoto zake zinakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo wito wangu ni kwa Watanzania wote, hasa wakazi wa Mwananyamala, tuje tujue afya zetu katika kituo hichi kilichopo hapa Mwananyamala Komakoma. Asante.
Naitwa Zabloni Mwaibingila, ni mkazi wa Tegeta. Nimejifunza leo semina leo nimejifunza matibabu ambayo yanatolewa na tiba lishe tuliyojifunza leo, ambayo hasa inatibu maradhi ambayo sio ya kuambukiza kama vile kisukari, pressure, kansa Na kadhalika. Wito wangu nawakaribisha sana waje wapate matibabu huku QYT hapa Mwananyamala kwa Makoma, kwa sababu watu wengi wametoa ushuhuda ambao wametibiwa na hizi dawa na wakapona kwa matatizo sugu ya aina hiyo.